Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya maadhimisho yake ya 8 ya wiki ya utafiti na ubunifu inayofanyika kwa siku 3 katika viwanja vya maktaba mpya ya chuo hicho. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema kilitenga zaidi ya bilioni 3 katika mwaka wa masomo 2022/23 kwa ajili ya tafiti na ubunifu, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inaakisi malengo ya serikali ya awamu ya 6 ya kutatua changamoto za jamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikiunga mkono juhudi za serikali za kuhamasisha tafiti kama njia ya kutafuta suluhu ya matatizo ya jamii ya Watanzania. Mwaka 2012 chuo kilizindua dira ya mwaka 2061 inayolenga kukifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kuwa kituo cha maarifa na ubunifu kwa maendeleo endelevu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Dira hii inaainisha nguzo kuu tatu za kufikia azma hii. Nguzo ya kwanza ni uhamasishaji wa walimu na wanafunzi katika ujifunzaji na ufundishaji, utafiti na ubadilishanaji maarifa. Ya pili ni uongozi wenye maono na dira ya kufikia malengo yanayokusudiwa, uongozi wa kimkakati, usawa wa kijinsia na kudhibiti ubora katika elimu. Na nguzo ya tatu ni umuhimu wa kuwa na rasilimali endelevu, hasa rasilimali fedha, mitandao ya ushirikiano wa tafiti, ufundishaji na ujifunzaji na miundombinu bora.
Kwa upande wa Dr. Amos Nungu ambaye alimwakilisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, amesema lazima tafiti zitakazofanyika zihusishwe na soko ili ziweze kuwa biashara.
Gari la kwanza la umeme kutoka chuo cha NIT. Lakini yule of course alikuwa ni engineer, alikuwa ni fundi, alikuwa ni kijana mtundu. Kwa hiyo alifanya gari, akaomba usaidizi, tukampa pesa kidogo, akaliboresha. Baada ya hapo hakuwa mjasiriamali. Kwa hiyo ikaishia pale pale. Anakuja Masudi Kipanya, yeye mjasiriamali. Kwa hiyo alikuja na branding kubwa, akatusaidia kiasi kwamba hata kuambia TBS kwamba angalieni standard za haya magari zikoje. Sasa leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina gari la umeme, lakini pia tayari kuna mlaji ambaye ameweka oda. Kwa hiyo inatusaidia kwa maana ya kwamba tunapiga hatua. Kama nilivyosema, kuna uwezekano kuna vichache vya kupatent, lakini inawezekana kama alivyosema mwenzangu Mzee Shirima, vingi tayari vipo, ila soko lipo, sababu kama kuna mtu kushaka oda ya kununua, ina maana ile la Tesla inaweza kuwa ni expensive kwa kule Geita. Kwa ndio maana wanasema tutengenezee, tujivunie cha kwetu. Sasa ukisema ngoja kwanza nika patent, anatokea kijana mwingine anabuni, anatengeneza, soko nakosa. Kwa hiyo tu balance hiyo, kufanya kazi na soko walaji kusudi tupate hiyo mrejesho mapema.
Profesa Lettice Rutashobya ambaye alikuwa mzungumzaji mkuu wa kongamano la maonyesho hayo amesema sera bora zinapaswa kuundwa ili kuhakikisha matukio ya tafiti na bunifu yanakidhi matarajio ya jamii.
Vikuu vinafanya utafiti na ubunifu, lakini sasa kinachotokea kwamba ubunifu huo matokeo yake yaende kwa, kama nilivyosema, kwa jamii, kwa wananchi, ili tuweze kuchangia vizuri katika kuinua kipato cha wananchi na kuboresha maisha yao. Inabidi sasa serikali nzima iweze pia kuchangia katika na kuwa mbunifu ili tuweze wote kuchangia maendeleo ya wananchi na tuweze kuinua uchumi na kuchangia maisha bora ya wananchi. Kinachokosekana pia kitu kwa kinachokosekana ni sera. Tunahitaji sera ambayo sasa itachukua matokeo haya mazuri ya ubunifu kuyapeleka kwenye jamii. Sasa chuo kinakuwa na limitation zake, lakini tunategemea kwamba serikali sasa iweke mazingira bora ambayo yataweza kuhakikisha kwamba ubunifu huo unaenda kulenga tija kwa wananchi.
Pia mmiliki wa shirika la ndege la Precision Air Michael Shirima amesema lazima vijana wahamasishwe ili kuwa na idadi kubwa ya wawekezaji wa ndani ya nchi.
Na nchi tunaweza kufanya mengi sana kuhamasisha vijana kwa namna mbalimbali, haswa mambo ya kuwapa elimu ya kufanya shughuli mbalimbali za uwekezaji na Kuwapa, unajua nchi vijana wengi hawana hulka ya kusoma vitabu. Ibidi wasome vitabu, majarida, watajifunza mengi kutoka huko. Kama mimi ninasoma sana vitabu na majarida ya profession, unapata mwelekeo, lakini lazima wafanye kitu sio cha kuiga, kitu ambacho wamekipenda.